Karibu sana kwenye Mini Sports Jumapili ya leo. Naitwa James Jamali JJ na leo tunazungumza kutokana na kauli aliyozungumza meneja wa kitengo cha digital pale Young Africa Privadinho. Yeye anasema kwa sasa Yanga ndio timu yenye mabeki bora kuliko timu yote hapa Tanzania, akitoa mifano kwa nyota wake watatu, ukuta wa Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Akaanza kumwaga sifa za wachezaji hawa. Alianza kumzungumzia Bacca. Anasema Bacca ni mchezaji anayejiamini mno katika maeneo ambayo mpinzani anaweka mguu, yeye anaweza kuweka kichwa. Hana mentality nzuri za Nemanja Vidic na kujitoa bila kuwa na hofu. Ni ngumu sana kuona beki wakati Mtanzania anacheza tackling hata kwenye maeneo ambayo ni riski. Sio kwamba anabahatisha, isipokuwa ana timing nzuri. Ukija kwa Bakari Mwamnyeto, mwanzoni naye wakati anakuja alipigwa sana mawe, lakini Mungu hakai Katavi. Bakari Mwamnyeto ndio beki mwenye uwezo wa kucheza na mpira miguu yote bila wasiwasi. Hayupo beki wa kati Tanzania ambaye ni hatari kwenye build up kumzidi Nondo. Narudia tena, hayupo. Ukija kwa upande wa Dickson Job, kuna muda anatamani acheze kama kiungo mkabaji kutokana na uwezo wake wa marking. Wapo waliokosoa kimo chake, lakini mchawi sio kimo, ni timing tu. Kama kuna beki anajua kukaba na kutembea kwenye mashimo, pasi nzuri ni Job. Anajua muda gani wa kuretreat na muda gani wa kuengage. Inapokuja swala la marking, Job ni habari nyingine. Kizuri kwake ni mzee wa pasi za uhakika, sio mzuri kwenye build up kama Nondo, lakini ni pasa mzuri sana, anapapara na mpira na haogopi pressure. Hawa wote ni matokeo chanya ya usajili murwa kutoka kwa uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said. Alafu anasema Yanga kimsingi wana mabeki watatu, mmoja kufanya marking ambaye ni Dickson Job, mmoja kufanya build up Bakari Mwamnyeto, na mmoja kuondosha hatari ni Ibrahim Bacca. Ni maneno ya meneja wa digital pale Yanga Africa Privadinho, anasema Yanga ndio timu yenye mabeki bora hapa Tanzania. Wewe unasemaje? Tuma maoni yako kwenye YouTube channel yetu ya JamaTv.